Who started schooling long time ago. Yes, we have got professors, we have got educated people. Unanielewa? We have got educated people. Does it mean that in the country we don't have any personnel, any educated and skilled personnel who can totally deliver services vile hawa watu wanafaa kudeliver? Ama which skill are they going to apply that we don't have right now?
Maybe there are some skills that hatujui, but huwa tunasema kama hatujui, si lazima uende utubebee karibu nini mzima utuletee. You just bring few people wakuje waonyeshe watu wako wenye unataka wakae hapo, wawaonyeshe that. For me, huwezi sema they are perfect. Yes, kuna watu wamesoma, kuna watu wako na hizo experience, kuna ma engineers hapa, sawa, a lot of them they're here, but most of them wanaenda ku work outside the country. Why? Because huko I think they get a lot of knowledge, wanajifunza vitu mingi kule. So ukiona watu wako wanaenda outside the country kuangalia kupata skills zaidi, inafaa uweke hapa, alafu wale wenye wanaenda, wale wenye wako, wanafanya wale hawa wanaenda huko, walete hapa ndio wafunze hawa. Wakishajifunza wale wanarudi kwao, na sisi tunaendelea na kazi yetu. You don't supposed to keep them here for this long.
Lakini I'm just asking myself, if at 60 something years since independence, then we don't have any stability when it comes to production, then what have we been doing since then? What hao watu wamekuwa wakifanya nini?
You know, the problem with the country is the leaders that we have or the leaders that we are electing. They're just there taking their greediness. They're not working for the country. If they could be working for the country right now, Kenya could be so far. We could not be here crying of deaths outside here. Huh? Right now, the country should be has developed in so many things. Eh? Hatungekuwa tunategemea nchi zingine sahi. Yeah? It's the leaders that we have. Hao wako tu hapo pesa mfukoni. Kazi yao ni pesa mfukoni. They're not working. Hiyo pesa wangekuwa wanatumia kufanya kazi zingine, baadaye Kenya hatungekuwa mahali tuko sahi. Oh, tunalia economy, sijui whatever, hatuna investors, sijui nini. Eh?